Godblesslema ameachiliwa na polisi nchini Kenya baada ya kukamatwa kwa madai ya kuingia nchini humo kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa wakili wake George Wajackoyah, Lema ambaye alikuwa ameambatana na familia yake alikuwa akielekea Nairobi pale alipokamatwa na alikuwa akienda huko kwa ajili ya kutafuta makazi ya muda kwa kuhofia maisha yake. Baada ya kuachiliwa, Lema amewaeleza wanahabari kwamba alitoroka Tanzania akihofia uhai wake baada ya kupokea vitisho.
Sijakimbia njaa nyumbani na sijaja Kenya kutafuta ajira wala sikuja Kenya kutafuta kazi. Nimeacha mahali pazuri sana pa kulala, nimeacha vitu vya maana sana, nimeacha biashara zangu na vitu vingi vya kwangu. Nimeondoa watoto wangu shule na mke wangu. Nimekuja kutafuta hifadhi ya kutafuta uhai wangu. Nazo taarifa na nimezithibitisha kwamba nilikuwa napaswa kuwa hited ama kuumizwa vibaya sana, na sikupaswa kuzipuuzia taarifa hizo. Huko nyuma nimezika rafiki zangu wengi na wengine wamepotea, waliopata taarifa kama hizo wakapuuza. Tulipata taarifa za kushambuliwa Mheshimiwa Lissu siku za nyuma, mgombea wetu urais wa kiti cha urais kilichopita, hatukuchukulia maanani, alipigwa risasi, nilikaa naye hospitali hapa Nairobi takriban miezi 4. Rafiki yetu mwingine kiongozi wa mkoa wa Geita alipata taarifa kwamba atashambuliwa, atauawa, akutilia maanani, akauawa. Rafiki yetu mwingine Beni Sanane mpaka leo amepotea, akutilia maanani. Sasa mimi nimepokea hizi taarifa na nimezifuatilia, nikarealize ni kweli. Ni kwa mara ya kwanza najisikia vibaya sana kwamba naondoka nyumbani ambako nimejijenga vizuri, naondoka nyumbani ambako nimejenga jina langu zuri, naondoka nyumbani ambako watoto wangu na marafiki wengi, familia zangu, ndugu, jamaa wapo, kwamba nakimbia kwenye nchi ambayo zamani ilikuwa ni lulu ya amani ya Afrika. Mimi sikuja hapa kama sikuja hapa ambapo sio halali, nimekuja kihalali. Sasa kama nilikuwa natoroka kuuawa, alafu unaniambia niende kwenye mamlaka ya Tanzania nikagonge stempu, wangenirudisha kama ambavyo leo amerudisha mbunge wetu mwingine huko Tanzania, anaitwa Lazaro Nyalano. Sifikirii kukaa uhamishoni muda mrefu sana. I organize myself, akili na prayer vile vile, kwa sababu nimeacha ndugu, marafiki na jamaa. Tarudi nyumbani kusaidia ndugu zangu, lakini for this time ambako ile issue ya kuwa heated imekuwa so serious, nimeona kwanza nitoe space ili mke na watoto wakae salama. For sometimes wamekuwa kwenye mashaka makubwa sana, na niseme tu taarifa nilizonazo nimethibitisha kwamba kulikuwa kuna mpango mbaya sana. Sikuaga hata viongozi wangu wa chama, nilitaka niwaage nikiwa nimeshatoka nje ya Tanzania.
Naam, kama unavyomsikia hapo ni Godblesslema ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini akielezea kwa nini alitoroka Tanzania. Juhudi zetu za kutafuta maafisa wa serikali akiwemo msemaji wa serikali ya Tanzania Dr. Abbas ili kuweza kupata kauli ya serikali kuhusiana na taarifa hiyo bado hazijafua dafu, lakini tunaendelea kutafuta kauli ya serikali na punde tutakapoipata basi tutaweza kuipeperusha.